Habari zenu mabibi na mabwana, siku ya leo nataka niwape elimu ya uganga wa jadi katika engo ya ndele. Watu wengi sana walishawahi kusikia ndele. Sisi waganga wa Tanga, dawa zote ambazo zinazohusiana na mambo ya mvuto, yani kuvuta mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi, mvuto wa kazi, kwenye uganga kuna kipengele hicho cha kuweza kumfanya mtu ambaye hakupendi akakupenda na akakujali na kukuthamini na kukupa kila kitu. Hiyo kitu inaitwa ndele. Sasa hizi dawa za ndele zipo nyingi sana, na leo nataka nikupe ufafanuzi sasa wa dawa hizo za ndele, kwamba ni mti gani na mti gani unachanganywaje na kwa nini inaweza kufanya kazi kama hiyo. Kwanza ieleweke, katika karama za uganga wa jadi ni kwamba tuna uwezo wa kuweza kuchukua tabia ya mnyama, mti, mazingira ama kitu chochote kile, na kitu hicho tukampandikizia binadamu akawa na sifa hiyo. Kwenye uganga kitu hicho kipo, kwa sababu katika uganga na sayansi ya uganga ni kwamba binadamu naye ni kama mnyama. Yaani katika kundi la sayansi ya uganga wa jadi ni kwamba binadamu naye anasimama katika kundi la mnyama, na ndio maana tuna uwezo wa kuchukua kingila cha simba tukamchanjia mtu, yule mtu naye akaogopwa kama yule mnyama simba. Ndio maana tunaweza kuchukua gamba la nyoka tukachanganya na baadhi ya miti tukamchanjia mtu, yule mtu naye akaogopwa kama anavyoogopwa yule nyoka. Mara nyingi sana nguvu hizi za wanyama, wadudu, ndege, miti huwa zinaweza kulisishwa na binadamu akaweza kuzitumia nguvu hizo. Yaani kama vile mti unavyopendwa na ndege, tukienda polini kule kwetu Tanga kuna miti ambayo inazaa matunda, ndege wanajaa. Kwa hiyo huwa tunaweza tukachukua vingira vya ule mti tukamtengenezea mfanyabiashara kama wale ndege wanavyojaa kwenye ule mti, ndele ile ikaenda kwenye biashara yake na biashara yake pia ikajaa watu. Yaani wale ndege wakawa kama biashara na ule mti uliozaa matunda ikawa kama ndio biashara ya huyo mfanyabiashara aliyofika kwangu kuchukua ndele. Kwa hiyo ndele zipo nyingi, kuna ndele za biashara, kuna ndele kwa ajili ya mapenzi, kuna ndele kwa ajili ya kazi. Unakuta kazini mtu anasifiwa, eh? Mtu anasifiwa bwana, yule mtu kila akifanya watu wanasifia. Kuna wasanii wanapewa huo mvuto. Unakuta kwa mfano kama kijijini kunakuwa kuna kisima, yani kijiji kichote kinategemea kisima. Kwa hiyo tunachukua yale maji ya kile kisima na udongo wa kile kisima, tunachanganya na baadhi ya miti, tunatengeneza dawa, kisha tunampa yule msanii ama mtu anayetaka kuwa almaarufu katika jambo fulani. Tuna maelekezo tunayompa aoge yale maji, mwingine ni dawa asifushe kabla hajapanda jukwani, na akipanda pale wale watu wote wanamshangilia. Hiyo ni aina ya ndele pia. Kwa hiyo siku ya leo nataka sasa nizichambue ndele moja baada ya nyingine, na nitakuchambulia ndele ya biashara, nitakuchambulia ndele ya mvuto wa siasa, nitakuchambulia ndele yani kwa ujumla ndele ya umaarufu, nitakuchambulia ndele kwa ajili ya mvuto wa mapenzi. Nitakuchambulia ndele hizo tatu na nitakwambia kwamba ni vingila gani na vingila gani tunavyovitumia. Kwa nini navisema hivi? Mimi Dr. Mandoto ni mkufunzi wa waganga. Waganga wengi sana wanajifunza dawa kwangu mimi. Kwa hiyo ninavyovitaja hivi vitu natambua kuna watu wanaoandika, kuna watu wanaojifunza. Lakini pia vile vile kuna watu ambao wameshasumbuka sana na vitu hivyo, wamezunguluka kuvitafuta. Kwa hiyo nasema hivi ili wavijue kabisa kwamba wana uwezekano wa kuvipata vitu hivyo kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, wakaweza kuvitumia. Sasa kwa mfano kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume ambaye umekimbiwa na mpenzi wako au umekimbiwa na mke wako, ama mume wako hakujali ama mke wako hakuthamini kwa kila unachomwambia. Sasa huyo anahitaji ndele inayoitwa nevumba. Nevumba ni nini? Nevumba ni aina ya dawa za ndele zenye mchanganyiko, ambao dawa hiyo ya nevumba ni ndele ambayo inayotengenezwa na wanawake, yani wasichana wale ambao hawajavunja ungo, yani hawajaanza kufanya mambo ya mapenzi ama hawajaingiliwa au ni bikra. Hawa wanawake wanachukuliwa, hawa watoto wa kike wasichana, nitumie neno wasichana, ambao bado hawajaanza kufanya mapenzi, yani hawajaingiliwa na mwanamume, wanakuwa bado ni bikra. Huku vijijini kwetu wapo, huwa wanakusanywa wale mabikra saba, halafu wandoa wanaokwenda kuchuma zile dawa za ndele, ndio maana inaitwa nevumba. Dawa zile zinatumika kumfanya mwanamume au mwanamke avutiwe na mpenzi wake kila siku, na huyo mpenzi wake anamuona ni mpya, yani kila siku anapata mlipuko wa mapenzi kila siku, hata kama utaishi naye miaka 30 40, lakini mvuto wako kwake unakuwa ni ule ule kama mvuto wa siku ya kwanza, kwa sababu changamoto kubwa ya mapenzi ni watu kuzoeana, kukinahiana. Watu wanapata kinahi, wanakinahi watu, wanawazoea watu, kisha wanaanza kuona mapungufu katika maumbile ama katika miili ya wapenzi wao, kisha wao watu wanaanza kuwaona wale wapenzi kwamba si watu sahihi, kwa sababu ieleweke, wanaume wanavutiwa na wanawake kimaumbile ama kitabia. Kwa hiyo huyu bikira, hawa watoto mabikira wanachukua ule mvuto wao kijanga, unatunzwa katika dawa hizo. Kwa hiyo yule mwanaume anapomuona yule mwanamke kila siku, hata kama ziwa limelala, yeye bado analiona ziwa lile limesimama. Hata kama yule mwanamke sasa hivi ana tumbo kubwa kwa ajili ya uzazi, yule mwanamume anamuona bado ni mrembo, yaani urembo wake yule mwanamke unakuwa unadumu katika akili ya huyo mwanaume milele na milele, na mwanaume anakuwa hana chaguo lingine isipokuwa mke wake. Thamani ya huyo mtu au mwanamke inabaki kwa huyo mwanamume milele na milele. Kwa hiyo hiyo dawa ya Nevumba mara nyingi huwa inachukuliwa miti ifuatayo. Mti wa kwanza unaokwenda kuchumwa unakuwa ni mti unaoitwa mkunde. Mkunde ni aina ya mti unaopatikana porini unaoitwa mkunde kunde, ni mkunde pori, ambao mti ule unakwenda kuchumwa na hao watoto saba mabikira, wanakwenda kuuchuma huo mkunde. Halafu dawa nyingine inayokwenda kuchumwa na hao watoto mabikira ni mti unaoitwa mvumo. Mvumo, watoto hao wa kike wanakwenda kuchuma majani yake, magome yake, na wanachimba mizizi yake linakotokea jua na linakozamia jua, halafu unachanganywa. Halafu mti mwingine wanaokwenda kuchanganya hawa watoto wa kike wanaokwenda kuchuma ni majani yanaitwa luhahi. Luhahi ni kama nyasi inayoota jangwani. Watu wa Tanga wananipata vizuri. Luhahi wanakwenda kuichuma hawa watoto wa kike, wakija wanachanganya na hizo dawa nilizotaja. Lakini miti mingine wanakwenda kuchuma hawa watoto ni maua ya miti ya matunda ipatayo 40. Wanakwenda kuchuma miti tofauti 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 ya maua ya porini ambayo yanakuwa miti 40, wanachanganya. Halafu vinatafutwa vingila. Vingila ni vile vitu ambavyo watu wanavyovitumia kwa wingi kijijini ama mjini. Mara nyingi unakwenda kuchukua zile sehemu kama nilivyosema, kama ni kisima tunakwenda kuchukua maji ya kisima kinachotegemewa na kijiji. Tunakwenda kuchukua mahindi wakati wa mavuno yale, wakati wa mahindi yanapoanza kukomaa, yani mahindi yale ya kuchoma yanapoanza kukomaa, ya mahindi yale ya kwanza kabisa. Yani kwa kawaida kijijini watu wanapopanda mahindi kunakuwa kuna yale mahindi yanayokuwa ya bondeni, yanakuwa ni ya kwanza kabisa kuanza kukomaa na watu wanaanza kuchuma, yanakuwa ni poza njaa. Yanakwenda kuchukuliwa mahindi yale, yanaanikwa kisha yanakauka, halafu yanachomwa dawa. Kwa hiyo wale watoto wa kike watachukua mchanganyiko wa hiyo miti niliyoitaja, watachukua chungu cha mizimu. Huku Tanga tunavyo vyungu maalum vya kuchomea dawa. Watoto hawa watakwenda kuchoma dawa porini kwenye mti wenye matunda. Watachoma ndele hiyo ya dawa inaitwa nevumba. Wanapochoma dawa hiyo, hatakiwi mwanamke awe kwenye siku zake, wala hatakiwi mzee katika dawa hiyo. Hata kama kuna wazee wanakaa majumbani, ile dawa inachomwa na vijana mabarobaro, inachomwa na watoto wa kike ambao ni mabikira kule porini. Wanazichoma dawa hizo, wanazifunda vizuri, kisha zinawekwa kwenye tunguli inayoitwa tunguli ya ndele au wengine wanaita tunguli ya mvuto, na mavumba yake mengine yanayobakia yanawekwa kwenye kibuyu, yanakuwa ni mavumba ya mvuto, inaitwa ndele ya nevumba. Dawa hiyo niliyoelekeza ni kwa ajili ya kuvuta, kufanya mapenzi yasichuje. Mwanamke anapendwa na mwanaume siku zote, anathaminiwa siku zote, anapewa kila anachotaka. Ndele hiyo mwanamke akija anachanjwa. Unaona, anapigwa chale kwenye paji lake la uso, alafu anachanjwa na kwenye kifua chake hapa na sehemu ya nyuma ya kiuno chake anachanjwa dawa hiyo. Basi mwanaume anapomuona mke wake au mpenzi wake muda wote anakuwa anavutiwa naye. Hakuna kupigwa, hakuna kusimangwa, hakuna kuachwa, ni kupewa kila kitu kizuri unachokihitaji. Hiyo ni ndele ya nevumba kwa ajili ya kufanya mapenzi yawe moto moto kila siku, ili mwanamke apewe kila kitu anachokihitaji. Ndele hiyo inapatikana kwa waganga wote wa Tanga ambao wanaelewa namna ya hivi ninavyoelekeza. Lakini kwa usalama zaidi, kama unataka kitu hicho kwa uhakika, sehemu sahihi ni kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini ndele nyingine ni ndele ya kupata cheo.
Au kupata kuvuma kazini, au tunaita ndele ya semvuti. Ndele ya semvuti ni ndele ambayo ya kufanya mtu aendelee kubaki na viwango vyake vile vile kazini, kwenye kazi, mabosi wa kuone mtu wa maana, kwenye biashara, wateja wako waone hakuna biashara nyingine zaidi ya biashara yako, wateja wasikuhame kazini kwako, ili uendelee kupanda cheo. Bosi wako, kabineti yote ya kazi, wote wakuone wewe ni mtu wa maana, kuanzia chini mpaka juu kwa wafanyakazi wenzio, upande cheo. Kama wewe ni mtu unafanya kazi serikalini, hii ndele ni ndele unayoihitaji. Kama wewe ni mtu unaofanya biashara, hii ndele ni ndele unayoihitaji. Kama wewe ni mtu unaotaka kuwa maarufu kwenye jambo lolote, kwenye siasa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mambo yako ya sanaa, hii ndele ni ndele unayoihitaji. Sasa ndele hii inaitwa ndele ya semvuti, na mara nyingi ndele hii inatengenezwa na wazee, wale wazee ambao tayari wameshakoma, kama ni wabibi wameshakoma hedhi. Yaani katika umri kuna wale wabibi wa vijijini, wale wabibi wale tunaita madi, wale wazee waganga wazee kabisa, ndio wanaotengeneza dawa hii ya ndele hiyo ya semvuti. Ndele hiyo inatengenezwa na wabibi ambao tayari hawaingii period, na inatengenezwa na wababu ambao tayari wamesha nguvu zao zile, hawafanyi tena mambo ya mahusiano, ndio wanaotengeneza dawa hizi za ndele hii ya semvuti, ya mtu kuwa maarufu, mtu kupata wateja wengi. Na kwa nini inatakiwa ifanyike hivyo? Kwa sababu inatakiwa watu ambao hawashiriki ngono kabisa ndio wanaotakiwa. Sasa kwa vijana ni mara chache sana kuwa wana nguvu hiyo au wana uwezo huo, ndio maana inashauriwa dawa hii itengenezwe na vile vibabu kabisa ambao vimeshaacha mambo ya ngono au mambo ya mapenzi au mambo ya kukutana kimapenzi au kinyumba na wake zao, au wabibi ambao wameshakuwa wazee mpaka hawawezi kushiriki na hata zile periodi zao hawaingii tena period, ndio wanakwenda kutafuta dawa hizi. Na dawa hizi zinatafutwa kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, mabibi hao watatakiwa wazunguluke sehemu zote za masoko. Masoko ni sehemu zile ambazo watu wanafanya minada ama watu wanakutana kuchukua kununua bidhaa kwa pamoja. Ieleweke, vijijini kuna sehemu iwe ni minada ya ng'ombe, iwe ni minada ambayo watu wanakusanyika, mabibi wao wanakwenda kuchukua uchafu katika lile soko. Wakisha kwisha kuchukua uchafu, wanapita katika njia ya panda saba, wanachukua kila bibi, wanachukua mchanga, na mabibi hao wanatakiwa wasipungue mabibi watatu mpaka saba, wanachukua hivyo. Kitu kingine, mabibi hao wanatakiwa wanavizia wakati wa mavuno. Mavuno ni wakati ule wa mahindi yanavunwa. Wanatakiwa wapite kwenye mashamba, wapate wafanye kusokoza, watafute mahindi mekundu. Huku Tanga sisi tunapopanda mara nyingi sana tunapata bahati, unakuta mtu umepanda, lakini unapomenya yale mahindi unakutana na hindi jekundu. Kwa yale mahindi mekundu wanatakiwa wayamenye wale mabibi, wayapate mahindi yapatayo saba. Hayo mahindi kiuganga yanaitwa msaguzi. Yakipatikana yale mahindi pamoja na ule uchafu wa sokoni, kuna ngulukila za mti unaoitwa mvumo. Mvumo inatafutwa ngulukila. Ngulukila ni aina ya vimiti ambavyo vinaota juu ya ile miti hiyo mivumo, unaikuta kuna ngulukila, itafutwa ngulukila ya mvumo. Ikisha tafutwa hiyo ngulukila ya mvumo, inatafutwa na miti 40 tofauti tofauti mapolini, alafu inakuja kuchanganywa, ndo wale mabibi au wale mababu wanaichoma hiyo ndele. Na ndele hiyo ikishachomwa inawekwa kwenye tunguli ya ndele, alafu inawekwa na mafuta ya nyonyo. Alafu ndele hiyo akipatikana mtu anayotaka kuwa maarufu, kuvuma kwenye kazi, kuvuma kwenye biashara, kuvuma kwenye usanii wake, kuvuma kwenye siasa, kama ni mwanamuziki kuvuma kwenye muziki, basi dawa ile yule mwanamuziki anawekewa yale kile kitunguli, anapewa, anatengenezewa, anapewa kile kitunguli. Ndio maana hata baadhi ya wasanii wengi maarufu wana vitunguli vyao. Ndio maana hata baadhi ya wanasiasa wengi wana vitunguli vyao. Ndio maana hata baadhi ya wafanyabiashara wengi wana vitunguli. Vile vitunguli vinakuwa ni vidogo, vile vitunguli vinaingia dawa hiyo niliyokuambia inaitwa ndele ya semvuti. Anapewa kile kitunguli, kinakuwa kina shanga nyeupe saba, kina shanga nyekundu saba na kina shanga zile nyeusi saba. Kibuyu kile kinakuwa anakuwa nacho huyu mtu kila anapotaka kwenda kufungasha biashara, kama ni mfanyabiashara, anavizia vile asubuhi kabla jua halijachomoza, mtu huyu anaoga josho kwa dawa ile, anaweka kwenye anachukua ile tunguli anamimina kwenye maji, anakoga, halafu nyingine anajipaka, ndo anakwenda kufungasha biashara yake. Akija kwenye biashara yake, biashara yake inanunuzwa na wateja wengi wanamiminika kwenye biashara yake. Lakini dawa tunguli hii, kama ni msanii, kabla hajapanda jukwani, anapolalia kwenda kwenye show, Anaandaa maji, yale maji yanakuwa ni maji ya bahari na maji ya kawaida anachanganya. Halafu tunguli hii anamiminia matone 7, anakoga. Na kesho kabla hajapanda jukwaani anachukua yale kama mafuta yake anapaka kutoka kwenye kile kitunguli cha hiyo ndele ya Semvuti. Akipanda jukwaani wale wanao wamsikiliza wanamkubali, wale mapromota wanakuwa wanamuona ni mtu muhimu na wanamlipa vizuri, na msanii anapata kazi za aina mbalimbali, show za aina mbalimbali, anaaminiwa na makampuni makubwa na anapata pesa nyingi. Lakini kama ni mfanyakazi kadhalika pia hivyo hivyo, kabla hajakwenda kazini anaandaa maji, anaweka matone 7, anakoga na anakuwa ni mafuta yake ya kupaka. Hata kama atapaka mafuta mengine, lakini ni lazima apake mafuta kwenye kile kitunguli chake cha Semvuti. Basi akienda kazini mabosi wanamkubali, wafanyakazi wanamkubali, na ni lazima mtu huyo atapanda cheo. Lakini kama ni mtu ambaye ni mwanasiasa kadhalika pia anafanya hivyo hivyo. Kabla hajakwenda kwa watu wanaotaka kwenda kufanya siasa zake, basi ni lazima naye aoge maji yenye dawa hiyo, lakini pia ajipake mafuta hayo kutoka kwenye hicho kitunguli. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, na nimekufafanulia vizuri sana juu ya namna ndele hizi zinavyoweza kutumiwa. Ndele ziko nyingi sana, lakini siku ya leo nitafupisha kwa kipindi hiki ili uweze kujua namna ya elimu kama hizo na uweze kujifunza. Kwa nini tunatoa mafundisho na elimu kama hizi? Ni ili watu wapate kuelewa, maana kumekuwa na upotoshwaji kwamba mtu akiwa na kitunguli watu wanamuona kama ni mchawi. Mtu labda mwanamuziki akikutwa na kitunguli chake watu wanaona labda huyu mwanamuziki ni mchawi, labda ni Freemason, labda kamtoa sio baba yake, sio kamtoa mama yake, au mwanasiasa akikutwa na kitunguli, au mtu yoyote, au mfanyabiashara akiwa na kitunguli watu wanashangaa. Jamani, tunguli ni kitu cha asili. Kitunguli ni kitu chetu cha asili. Tunguli sio uchawi. Uchawi ni namna ya kitu kilichomo mule ndani, lakini tunguli kama tunguli si kitu cha kushangaliwa. Watu inabidi mzoee, ndio maana tunatoa elimu kama hizi. Mfanya biashara kuwa na kitunguli chake si shida, kwa sababu lengo lake anakitumia kwenye biashara zake. Kwa hiyo kama we ni mfanya biashara, usione shida kuja kwa Dr. Mandoto kupewa katunguli kako kasemvuti, kwa sababu ni kwa ajili ya mapambano kwenye biashara yako. Kama we ni mchimba madini, usione shida kuja kwangu mimi nikakupa kaupembe kako ambako katakako kusaidia kwenye mambo ya kuchimba madini. Ni kwa sababu ni kitu kitakachokusaidia wewe. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, wewe mwanasiasa, wewe mtu wa kazi, usione tatizo kuja kwa mganga kupewa kitu, wala usiogope mtu. Ni vitu vya asili na tunavimiliki kwa ajili ya kuweta kutusaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Mimi kwa majina ni Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Makao yangu nipo Tanga Handeni kwa Msangazi. Endelea kunifuatilia na kuomba unipigie kama una shida, una jambo lolote, nitakusaidia. Nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie kwenye namba hizo, nitakusaidia kwa jambo lolote linalokusumbua. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video zetu, uendelee kulike video zetu ili elimu hii iwafikie watu wengi. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.